Ambayo ina a well organized man, kila kitu kiko organized. Unaona vile mnachelewa chelewa mahali, hiyo ni shida kwamba nyumba ina mani wawili. Sasa mani wawili wanawahi wapi? Kanisani mnachelewa, kwenye semina kama hizi mnachelewa. Shida ni nini? Two men at home. Kwani Biblia inasemaje katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10? A well organized man, kila kitu chake kimenyooka. Anaucheka wakati ujao, akiwa na watoto wadogo tayari anawalea ili wakiwa vijana waweje, wakiwa mabinti waweje, analea sasa. Kila kitu anafanya mama. Mama ni wa muhimu kuliko mnavyofikiri. Wengi huwa wanielewi, wanasema unapendelea wanaume. Sipendelei wanaume, hawakuambiwa watusaidie, hawakusemwa. Haya, jambo la tatu, tuwasaidie nini waume zetu? Tuwasaidie waume zetu ili watupende. Uwezo wa kutupenda hawana. Mungu anapomwambia mwanaume penda, aliyemuumba anajua mwanaume hawezi kupenda. Na ndio maana sisi shida yetu ni kutii. Ndio maana Mungu akasema enda ukatii. Sisi kutii hatuwezi, wanaume mjue hilo. Ni mpaka mwanamke awe na Yesu ndani yake ndio ataweza kutii. Ila kwa mwanamke kama mwanamke, mimi siwezi kutii. Tangu tulipomkubalia shetani bustani ya Eden, tumeondoa utii. Na mwanamume aliposikia sauti ya mkewe akakubali kula tunda, kupenda hawezi tena. Maana hayo yote yametokea baada ya dhambi. Ndipo Mungu anamwambia mwanaume penda, msaidia mume wako akupende. Halo wamama, wewe ndio una jukumu la kumfanya yeye akupende. Yaani umchokoze chokoze. Nimesema hivi kwamba yeye alivyoumbwa ubongo wake ni kila boksi linajitegemea. Naomba nikupe mfano. Ninyi wa .com mlioposana wakati wa simu, unakumbuka wakati anakuposa alivyokuwa anakutumia message na kukupigia simu? Na sisi wa barua wale, hebu wa barua tupungiane, na waona wenzangu hapa wa barua. Mimi nyumbani nina kiboksi cha barua, na zile barua nyingine nimezipa majina. Kuna moja nimeiandika the sweetest, barua tamu. Huwa nikiisoma tena namwambia ulikuwa mkweli, ulikuwa sahihi. Sasa unaona walivyokuwa wanatuandikia barua wanaume. Swali, alipokuoa na kukuingiza ndani ameendelea hivyo hivyo? Anakutumia tena message vile vile? Unajua nini kimetokea? Wakati ule alikuwa kwenye boksi la mahusiano. Alipooa akafanya asante Mungu, akatoka akaingia kwenye boksi la uchumi ili wewe uishi vizuri. Kwa hiyo pale hayupo. Biblia inasema tuwe wapole kama hua, wajanja kama nyoka. Unajua ujanja wa nyoka? Nyoka akiingia kwenye shimo, anaingia na kutoa kichwa. Ndivyo wanawake tunapaswa kuwa. Unamfahamu konda wa daladala? Ushawahi panda daladala wewe? Konda wa daladala akikuona mbali anasemaje? Anakuja kukupokea mzigo. Ukishafanya hivi kwenye daladala yake anakwambiaje? Sogea kule. Wanaume. Sogea kule. Kwa hiyo ukitaka raha, ukiingia kwenye daladala, tafuta mahali ambapo hutakosana na konda. Ndani ya nyumba mama, tafuta kona yako nzuri ukae. Ili usigombane na konda wako. Sasa yale mambo aliyokuwa anayafanya yeye, wanawake wajanja wanatakiwa kuyafanya wao. Yaani kule kuposana kule kuendelee. Unajua ndoa ili ikae sawa ni kuposana kwa kudumu. Hi sweetie, nimekukumbuka. Mimi wangu wanamchezea, napiga tu simu. Akishasema hello, nimekukumbuka, nakata. Yaani hivyo mama ndio afanye. Mama ndiye afanye sasa ili kuweka ule uhusiano hai. Mama ndiye afanye, kwa sababu si kwamba baba hakupendi. Mume wako anakupenda sana, lakini ana mambo yanayomfanya ashindwe kufanya nini? Kuwaza hayo. Kwa hiyo anabaki anakupenda, lakini yuko na kazi. Lakini wewe unaweza kufanya hayo yote. Na naomba niwakumbushe, ndoa haina uzee. Biblia inasema hata kifo kiwatenge. Haijasema mpaka uzee uje. Na hivyo wale middle age wenzangu wale, hizo ndoa huwa zina shida. Middle age wa mama huwa ni wasumbufu. We babu, mimi nimezeeka. Kama kweli wewe ni mzee, enda ukamuulize Sara. Mwambie eti bibi samahani, eti ndoa ina uzee. Atakwambia we ingekuwa na uzee mimi nisingezaa Isaka katika uzee wangu. Wamama, ndoa haina uzee. Pendaneni mpaka mwisho. Pelekaneni vile vile kizeezee, vile vile kipolepole. Endeni. Na Tukifika umri, wale wenye ndoa miaka 5 chini, 10 chini, shida mnazopitia huku juu mkifika hazipo. Huku juu unawaona hawa, hii couple hapa ni ma best friend. Tukifika huko ni raha mstarehe. Ndoa barabara yake haikunyooka kama hapa. Ndoa ina milima na mabonde. Hiyo ni sawa, kwa sababu tunaishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo ni nini tunachohitaji nacho? Tunahitaji kusafiri pamoja na Yesu. Yesu akiwa pamoja nasi katika chombo cha ndoa, ndoa ni salama. Mnakumbuka wakati chombo kimesumbua baharini, nini kilitokea? Yesu alikuwepo chomboni na aliamka na kutuliza bahari, bahari ikatulia. Ukiona watu kwenye ndoa wanaachana, ni kwamba wanatembea wenyewe, na wengine wameenda mbali, wanapanda kwenye chombo cha ndoa na shetani. Tuwaambie vijana wetu waanze mahusiano matakatifu na Yesu ili Yesu awepo chomboni. Sasa hivi watu wengi hawajali kabisa mambo hayo. Wanaanza ndoa na uzinifu. Ukishaanza ndoa na uzinifu, umepanda kwenye chombo cha ndoa na shetani. Sawa? Mimba iko kubwa hivi, watu wanafunga ndoa na wanaona ni nomo. Sio nomo. Hatukufundishwa uzinifu kwenye ndoa ya Kikristo. Nimesimama hapa kuzungumzia ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo ni kama ile ya Yusufu na Mariamu. Hawakuanza na uzinifu. Utasoma Mathayo 1, utasoma hilo fungu hapo. Anasema kabla hawajakaribiana, kabla hawajakaribiana. Tunapaswa kuanza ndoa ndipo familia. Watu wengi wameanza familia alafu ndio ndoa. Huo ni mpango wa Ibilisi, mpango wa mbinguni hauko hivyo. Tunaanza ndoa ndipo familia. Si familia mnazaa watoto alafu mnaenda kufunga ndoa. Kama umeshafanya hivyo, Bwana neema yake inakutosha. Huo si mpango wa Baba wa mbinguni. Kwa hiyo saidia mume wako ili akupende. Saidia mume wako akupende. Yaani unakuwa unajibebisha, unajilazimisha kujibebisha, yani. Jibebishe. Na ndio wababa wote wanahitaji hicho. Epuka akitoka kazini na uso mrefu anakutana na uso wako mrefu. Long faces wanaume hawawezani nazo. Anataka mwanamke anayetabasamu. Uchovu wa baba na wasingizia. Ukikuta mke wako anatabasamu unajisikiaje? Kabisa vizuri. Wanaume wanaumia na mwanamke anayenuna. Usinune. Sawa eh? Nenda washroom nuna, alafu jilazimishe njoo utabasamu. Usinune. Wanaume hawawezani na kununa. Wanataka utabasamu. Sikia. Tumeumbwa tuwasaidie wanaume nini? Tumeumbwa tuwasaidie wanaume kujenga familia. Mwanaume, ili ndoa isimame, ili familia isimame, ni lazima mwanaume awe kichwa. Kwa nini sasa hivi ndoa nyingi huko duniani zimeharibika? Kwa sababu wanaume si vichwa. Nami nimezoea kusema hivi kwamba baba zetu walionekana kwamba wana mfumo dume, walionekana kwamba wamewanyanyasa mama zetu, lakini tukatokea sisi wenye akili timamu. Kama yale maisha ni mfumo dume, mimi natamani urudi ili wanaume wetu leo wawe na akili kama wale wa zamani. Vimwanaume vidogo vidogo vya siku hizi azimo, mwanamke anaweza akasimama akamgombeza na ni mwanaume. Iko ni nini? Hiyo sio nomo. Yaani huyu kukusemesha vibaya, hiyo sio nomo. Sawa? You have to be a man nyumbani. Mimi sijasema mkawapige huko, sijasema. Sijasema mkawagombeze, sijasema. Najaribu kuonesha ndoa ya Kikristo kwamba mwanaume ni lazima awe mwanaume nyumbani. Yale mambo mnafundishwa yale ya usawa. Usawa ni kati ya mwanaume na mwanamke, sio kati ya mume na mke. Yaani hivi, Biblia inasema katika Mathayo 28:19, basi enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Aliyeambiwa hapo ni nani? Wote, mwanaume na mwanamke, sawa? Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Tumeambiwa wote, wanaume na wanawake. Sawa sawa? Tuna haki ya kufanya kazi. Tumepewa karama na talanta sawa sawa na wanaume. Ndio maana nami ni mwanamke nasimama. Lakini sasa tunapokuja kwamba Urio na Debora hawa ni mke na mume, mimi siko sawa na Urio. Mimi ni mke wake. Na mkiishi hivyo, na ndio maana Biblia inasemaje? Mwanamke afanye nini?
Awe submissive. Kwani mwanaume ameambiwa hivyo? Sasa tukifundisha vijana, pastor, tuwafundishe vijana hata namna ya kuposa. Leo vijana wetu wa kiume wanaposwa. Unajua nini kinatokea? Iko hivi.